Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, utapeli.
Yep.
Utapeli sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii umekuwa ni mzito.
Sana.
Watu wengi sana wanatapeliwa na watu ambao wanajifanya wao ni mastaa.
Okay.
Na tulishagawahi kumsikia Irene Uwoya akisema pia na yeye kuna mtu ambaye amekuja akilalamika kwamba amemtumia pesa alafu hajamtumia mzigo.
Yep. Sawa.
Kuna mzigo ambao aliambiwa na yule tapeli kwamba mimi nauza mzigo, mimi ni Irene Uwoya, nauza hiki na hiki na hiki na hiki, akatuma pesa lakini ule mzigo haujafika.
Okay. Yep.
So akamfuata Irene Uwoya, unaona, naomba pesa yangu.
Sawa sawa. Naomba pesa yangu. Sawa.
Lakini Irene Uwoya akamwambia mimi mbona sifanyi hiyo biashara, umetapeliwa.
Yep.
Na sasa yule jamaa kutaka kuelewa akawa mkali.
Okay.
Irene Uwoya naye akapandisha hasira mpaka akaja akaelezea kwamba jamani, kama mtu unajua umetapeliwa huko huko, mimi sifanyi biashara, sifanyi nini, sifanyi nini, sifanyi nini.
Usinifuate mimi. Okay.
Unaona, hakikisha kama unafanya biashara na mtu fulani, unafanya biashara na huyo mtu kweli. Wema Sepetu naye akasema hivyo hivyo kwamba hata mimi shaga mpaka nifuata nyumbani, mtu anatapeliwa.
Okay.
Sasa
Kuna nani tena nimemsikia leo, ni kuna sehemu nimesoma Hemedi PhD. Kuna mtu alikuwa anatumia jina lake, akasema kwamba hivi kuna kikundi kilikuwa Arusha kinaigiza. Umeona, walikuwa kama watu 40. Sasa kuna mtu akawa alikuwa hapa, yeye alikuwa da, akawa anatumia jina la Hemedi PhD, akasema kama mimi nataka hicho kikundi niwasaidie. Umeona, akawa na siku moja kweli akawa ameenda kule, alienda jamaa akasema mimi nimeagizwa na Hemedi, akaenda na gari pale nini private, afu kuna mastika mengi kuna mapicha picha ya Hemedi, akafika kwambia kwao, akakaa pale akapiga nao story, kumbe akawa ni tapeli yule mshikaji. Umeona, baadaye akarudi tena da, akasema sasa tukishaenda da sisi tunaenda kuweka mazingira fresh, tukawa tunamuita moja moja. Umeona, baadaye kwa sababu walikuwa na kamera zao wale kile kundi cha Arusha, walikuwa na kamera zao, walikuwa na drones, walikuwa kila kitu, walikuwa na vifaa yani vyote vya kuigizia. Baadaye amefika kule da, akamwambia sasa nyie, huyo msimamizi mkuu aje moja kwa moja, Hemedi amemuita. Kwa kafika da pale nini na vile vifaa vyao, jamaa kwenye ndinga wakapiga piga story, akamwambia sasa inabidi kwanza tukapate maji baridi kwanza sehemu. Wakafika pale wakaanza kunywa nini, wamekunywa wamekunywa. Baadaye yule mshikaji alitoka kama vile kama yupo, akamwambia ngoja nije. Jamaa akaingia kwenye gari akaondoka. Kwa hiyo mshikaji yule ambaye alikuwa amekuja na vifaa ametumwa na wale wenzake ambao wana kikundi wako Arusha, akawa ametapeliwa hivyo. Sasa ndo vilikuwa vimetembea hivyo.
Vyote vilikuwa vimeenda.
Kwa hiyo kosa ikaonekana ni Hemedi. Sasa wakaenda kwa kushtaki, mwisho wa siku Hemedi akajitokeza akasema mimi sihusiki kwa chochote.
Bwana Zari pia na yeye kuna mtu hapa katapeliwa na amekuja pia akaja pia akataka Zari amlipe ile pesa ambayo ametapeliwa.
Yep. Okay. Yep.
Sasa kuna email hapa ambazo Zari kaposti, ni conversation kati ya huyo sasa aliyetapeliwa na Zari.
Okay. Yep.
By the way ni kwamba alipata sasa email ya Zari akawa amemtumia email na Zari hapa akaposti jibu lake tu kwamba bwana, rudi kwenye peji ambayo hiyo pesa yako uliitoa.
Okay. Sawa.
Na anasema kwamba pale ambapo waga naandika na kuwaonya watu kuhusiana na hawa matapeli na kuposti kuhusiana na peji feki, waga amwamini mpaka pale ambapo mtakuja kutapeliwa na kuja kuanza kunilaumu mimi.
Sawa.
Anasema sifanyi biashara kwenye jamii ya kijamii na kwamba sifanyi biashara ya kijamii na mtu yoyote.
Okay. Sawa.
Anasema vile vile wala mimi sitoi kazi kwa watu.
Sawa.
Na anasema wala waga sihusiki na kusafirisha watu kuwatoa kuwapeleka nje ya nchi kwa ajili ya kazi au kwa ajili ya scholarship au kwa ajili ya nini.
Nje ya nchi kwa ajili ya kazi. Sawa. Okay.
Anasema kwamba wala waga simuombi mtu pesa kupitia jina la Zari.
Okay.
Unaona, so anasema kwamba hivyo vitu vyote ni feki, rudi pale ambapo umetapeliwa. Alafu akamwambia enjoy your week.
Kwa sio mimi. Okay.
Baadaye akaja tena akatuma tena email nyingine Zari the Boss Lady, kwa sababu hapa ametuma tu majibu.
Yep.
Akaja akasema kwamba nimeamua kuposti hii conversation kwa sababu kuna watu ambao ni kama wewe wana akili fupi.
Okay.
Anasema wanatapeliwa huko kupitia jina langu. Anasema baadaye wanakuja kuanza kuniomba mimi msaada wakati wanatapeliwa na peji ambazo sio hata verified.
Okay.
Anasema mimi bwana sihusiki na huu utapeli wa kipumbavu, leave me out of it.
Okay.
Baada ya kusema hivyo, akaja akaandika hapa kwamba mimi nitazidi kuwaonya mara kwa mara, nitazidi kuwaonya mara kwa mara wale wote ambao wana akili fupi.
Sawa.
Unaona, wale wote ambao hawaelewi, kwa sababu inavyoonekana Zari waga na Zari kweli aga anaposti sana mara kwa mara.
Hawaelewi. Sawa. Ya siku hizi mastaa wengi
Wanaposti sana kwamba bwana, hii kuna peji hii na hii ni peji feki. Unaona kuna peji hii na hii ni peji feki.
ni matapeli hao, makini.
Kuweni nao nini? Kuweni nao makini. Anasema kwamba nitazidi kwamba sitohusika kwa chochote kile ambacho kinaendelea.
Okay.
Anasema nitazidi kuwaonya na kuzidi kuwaambia kwamba kwa lolote ambalo litaenda kutokea, basi hilo itakuwa ni jukumu lako mwenyewe, kwamba umejitakia mwenyewe.
Sawa.
Anaendelea kusema kwamba nadhani mwishowe alikwenda kwenye ukurasa wangu halisi na kupata barua pepe yangu halisi. Swali ni kwa nini hakutumia hiyo njia kwa nini hakutumia hiyo njia mwanzo kuniuliza kuwa watu ambao alikuwa akiongea nao ni halali au si halali.
Okay. Kweli.
Mpaka pale ambapo matatizo amempata ndo anaanza kutafuta barua pepe halisi, alafu nakuja na kutoa malalamiko yake.
Mtapeliwa
Anasema sasa rudi kule ulikopoteza, rudi kule ambako uliibiwa.
ulikoibiwa. Okay.
Akasema namba 2, kwa sababu alikuwa anaandika kwa namba 1, so namba 1 ilikuwa ni ile namba 2. Akaja akaandika kwamba na sitoacha kuwaweka wazi kuhusiana na hiki. Anasema kwamba kuna email yangu ambayo nimeiposti Google huko kwa ajili ya chuo.
Okay.
So anasema kwamba ni rahisi sana kuipata sana, ndio maana akaipata hiyo email na akanitumia hizo email ambazo nimetoka kuonesha.
Sawa sawa.
Anasema na sitosita kwenda kukutana na huyu mjinga kama akienda kueleza haya mambo kwenye court, kwenye mahakama manake.
Okay. Sawa sawa.
Anasema kwamba kila mmoja jamani anatakiwa aelewe kwamba mimi bwana waga sihusiki na kutuma message, kuchati kwenye Messenger, na wala sometimes waga ni vigumu sana kurespondi hata Instagram zangu, Instagram DM zangu, unaona.
Okay. DMs. Okay.
So anasema kwamba pia bwana mkubwa, naomba nitumie hizo conversation pamoja na WhatsApp number niweze kuelewa nani ambaye ulikuwa na chat naye. So hapa naona kuna mtu wake wa karibu au manager wake ambaye alikuwa na chat sasa na huyo mtu, au sio?
Yep.
Anasema kwamba asante Mungu kwa sababu teknolojia kwa sasa kila mmoja bwana inaweza kumfikia.
Okay.
Anasema mimi bwana siwagi na tabia ya kuomba pesa, siwagi na tabia ya kusafirisha watu au sisafirishi watu kuwatoa nchi moja kuwapeleka nchi nyingine kwa kazi.
Okay.
Anasema na wala siwagi na tabia ya kuomba pesa kwa ajili au kwa kupitia jina la Zari the Boss Lady.
Jina la Zari. Okay.
Unaona? So anasema sifanyagi hivyo vitu vyote vya kipuuzi. So kama wewe una tatizo ambalo limeweza kukupata kwenye mitandao ya kijamii kwamba umetapeliwa, malizana nalo wewe mwenyewe, usije ukanihusisha mimi kwa lolote.
Mwenyewe. Mimi sihusiki kwa lolote.
So ni ujumbe wa Zari ambao kaweza kuandika.
Sawa.
Wewe sijui una maoni gani bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.